Huku taifa likiendelea kuadhimisha siku ya mazingira, siku ya huduma, kanisa la Kianglikana katika Dayosisi ya Mombasa limeweza kufanya tamasha la kukata na shoka. Tamasha hilo limejumuisha michezo mbalimbali kama vile ubabe wa kuvutana na kamba, kucheza mpira, ukimbiaji na hata michezo mingine ya kuvutia. Washirika wamefurika furifuri katika uwanja wa St. John's Kaloleni kushuhudia ngarambe hizo. Kwenye kuvutana na kamba kuna wale waliobwagwa chini na kusingizia kwamba hawakuwa wamekula chamcha. Peter Sanga ameonekana akilalamika sana. Vuta ni kuvute ikazidi kusheheni. Hatimaye dume la madume likapatikana. Walofika kuhudhuria walipata burudani lisilo kifani, kwa maana timu zote zilikuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Wacha na mimi niende moja kwa moja katika uwanja huu.
Naam, mtazamaji, sasa leo tuko hapa katika uwanja wa St. John's ambapo kwa sasa hivi tunashuhudia mashindano ya kanisa ya Kianglikana ambapo wameweza kuandaa tamasha hili kuweza kuleta umoja wa Anglikana na vile vile pia kuweza kuweka moja ule uhamasishano wa jamii. Tuko na mshiriki mmoja wa mashindano ya Kianglikana. Brother, unaweza tuambia majina yako?
Kwa majina naitwa Munene. Yes, ndio majina yangu.
Okay, wewe ni mwana Anglikana.
Ya, mimi ni mwana
Na hii michezo wewe kwako unaona inakufaidisha vipi?
Kutoka kwa hii michezo naweza kusema mengi.
Ndio.
Cha kwanza nimeona there's teamwork.
Ndio.
Another thing is we've displayed what we call sportsmanship. Through kucheza, I believe so many of us have bonded together.
Ndio.
And through this, I think it's a big thing, bringing the youth and the elderly together. Yeah, and I feel like we should have more of this.
Okay, tangu haya mashindano yalianza kwa muda gani?
Yalianza asubuhi kuanzia kitu around saa 2 hapo na saa 2 na kitu hapo.
Okay, tokea yaanze wewe unajisikiaje sasa eh?
Niko poa hata kama niliumia kidogo, lakini at least I've enjoyed myself.
Ndio.
As hizo ni kawaida ya game. But all in all we look at the positives, ambapo ndio tunasema tumeona watu wakijitokeza, watu wanaenjoy.
Ndio.
Actually it is good. Tumeenjoy, tumejinice.
Okay, nimeona pia kuna watu wa umri tofauti tofauti, kuna vijana, kuna wazee na pengine sijui kunaweza kuwa hata kuna kina mama. Je, hao pengine leo kwa kuwa tukiangalia wazee ndio huwa wanaangaliwa katika familia. Na siku kama leo pengine ilikuwa fulani niingize ili apate mkate, lakini ameshinda hapa kwa mchezo. Yeye kuna venye pengine kuna mpangilio wenye atakava hii siku yake ya leo ama alikuwa amejipangaje kama waandalizi?
Okay, siwezi ongelea hapo kulingana na waandalizi, lakini nafikiri kupitia hii michezo hivi ndio watu wanajuana.
Ndio.
Mtu ambaye anaweza kupea riziki yako ya kesho unaweza mpata hapa hapa.
Ndio.
So hiyo bonding, hiyo kujuana, waweza kuwa labda umesomea kitu, umekuwa ukitafuta kazi, lakini mtu ambaye anaweza kusaidia ndio hujakuwa ukipata. Lakini hapa hii kujuana nafikiri pia inatufungua mawazo, kujuana, na mtu anaweza kusaidia mahali hatujui ya Mungu ni mengi.
Ah, sawa sawa, asante brother.